Salama.
Naitwa Hamisa Mobetto kutoka Tigo wa Kishua. Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa James Gabriel Mwala.
Unapatikana wapi James?
Napatikana maeneo ya Mlimani City.
Ah, okay. Kwa hiyo mimi nina good news kwa ajili yako.
Okay.
Lakini kabla ya kukuambia naomba kujua kwanza una kitambulisho cha NIDA?
Yes, nacho.
Okay, kwa hiyo mimi nataka kukupa habari njema na ni kwamba leo umejishindia shilingi taslim za Kitanzania milioni 10.
Ngoja ngoja, subiri subiri. Ngoja subiri, ngoja ngoja ngoja. Hamisa, ni wewe au unajua kuna matapeli mjini eh?
Ni mimi kabisa. Si unaona hapo namba imeandikwa kabisa. Napiga simu kutoka Tigo headquarters hapa. Namba 100.
Ngoja. Milioni 10 Hamisa subiri kwanza. Hamisa, naomba usinifanye nikaanza kuwapigia wanaonidai kwa mbwembwe.
Piga tu, piga kama kuna mtu anakudai, kama chochote piga, lakini ukweli kabisa. Oh, this is sweet.
Ngoja kwanza, sielewi. Hebu rudia tena Hamisa.
Uelewi? Umejishindia pesa taslim za Kitanzania milioni 10 kutoka Tigo.
Mimi milioni 10 kutoka Tigo.
Ndiyo.
Aise, bado siamini, nahisi kama naota hivi.
E bana, mi naitwa Millard Ayo Blue Boy wa Kishua, niko pembeni yake Hamisa Mobetto. Hongera sana mzee baba.
Asante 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 Millard.
Okay, nahitaji kufahamu unafanya kazi gani?
Mimi nafanya Tanzania Civil Aviation Authority.
Okay, ni unajishughulisha na nini yani, issue gani?
Ni senior business analyst.
Okay, sawa sawa. Na kiwango chako cha pesa kuwahi kukishika kwa wakati mmoja kilikuwa ni bei gani? Yaani pesa yako kubwa kuwahi kuishika kwa wakati mmoja?
Kwa wakati mmoja
Yeah.
Mm.
nahisi milioni 8 hivi na kitu.
Okay. So hii milioni 10 ya Tigo wa Kishua ambayo imekuja imekuwa zali kwako Januari ngumu na nini, itakuvusha au itakupeleka sehemu gani?
Yaani kwa Januari hii na hiyo hela nahisi nilikuwa na msururu wa madeni kwanza, yani kwanza siamini mpaka labda napewa keshi au yani mpaka kwanza nishike. Yani unajua Millard, unaponiuliza hilo swali ni kama unanichanganya. Ni kwanza nishike kwanza, alafu Januari itakuwa imevuka salama. Yani hilo ndo cha kwanza nachokijua.
Hongera sana.
Kwa sababu asante sana. Yani mtanifanya sasa nikitoka hapa nianze kuulizia pikipiki za Boxer naweza nikapata kama ngapi hivi. Sababu hii ni habari njema hii.
Yeah, of course ni habari njema. Kwa kumalizia kabisa, nahitaji kufahamu kwa sababu kilichokufanya ushinde ni kwa sababu wewe unatumia sana Tigo Pesa. So nahitaji kufahamu Tigo Pesa unaitumiaje tumiaje, kwa sababu kuna vitu vingi kwenye Tigo Pesa, kuna kutuma, kuna kupokea, kuna kulipia bili, kuna kutuma pesa nje ya nchi. Wewe unafanya vitu gani sana sana kwenye Tigo Pesa?
Actually mimi malipo yangu yote nafanyaga Tigo Pesa. Nikiwa nimeenda aidha kula bata huwa nalipa kwa kutumia Tigo Pesa. Huwa nafanya transactions zangu kwa Tigo Pesa. Huwa natoa tu kwenye account naingiza kwenye Tigo Pesa, nalipa, nawatumia watu, na hata kuweka mafuta naweka pia kwa Tigo Pesa. Kwa hiyo actually almost kila transaction yangu mimi ni Tigo Pesa. Huwa sitembei na cash. Kwa hiyo Tigo Pesa mimi ndio kama benki yangu, ndio pesa yangu.
E bana,
Kwa hiyo almost kila kitu nafanya kwa Tigo Pesa.
e bana, safi sana mzee baba. Una miaka mingapi?
Na miaka 34.
Okay, bana, shukrani sana kwa kuendelea kutumia Tigo Pesa na usiache mzee baba, sambazia hizo line familia nzima.
Asante sana. Ila Millard hatujaelewana.
Yeah.
Utaratibu, yani unajua mmeniambia nimeshinda, sijaelewa mpaka sasa hivi. Naona kama naota, naona kama mnanitania hivi. Yani Actually nilikuwa nimepumzika, sasa naona mmenipa nguvu ya kuamka, sielewi. Takiwa nije ofisini au inakuwaje?
Okay, sawa. Mimi ambacho nataka nikwambie cha kwanza, unatakiwa kuamini hiki ambacho unakisikia kwa sababu umepigiwa simu kutoka kwenye namba 100. Kama umekuwa unafuatilia sana matangazo ya serikali, wanatangaza TCRA kwamba namba 100 ndo namba pekee ambayo unaweza ukapigiwa simu kutoka kwenye mtandao wa simu na hamna tapeli anaweza kuwa na namba 100. So